Mimi siamini.
Kabwe, tumalize kwa kuzungumzia pia vikosi vyenyewe. Tufahamu Fadlu Davids atapata ugumu sehemu gani anapokutana na Young Africans ambao umeiona, lakini pia hata kwa upande wa Romain Folz na mwenyewe atakutana na ugumu sehemu gani anapokutana na Simba Sports Club katika mchezo wa kesho.
Young Africans ni bora kwenye attacking flair, eneo lile la ushambuliaji. Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Prince Dube pamoja na Celestine Ecua.
Pedo. Kuna huyu wadudu washawasha, hilo nataka nikwambie, nikukumbushe.
Ile attacking flair ya Young Africans ukikutana nayo kama haujajipanga vizuri, yani beki zako zikiwa ni zile za kuungaunga, wanaweza kukutoa kamasi. Sijui vizuri eh? Wanaweza kukutoa udenda kabisa. Spidi, maarifa ya mpira, top finishing. Wana uwezo mkubwa sana wa kumalizia nafasi na ni wasumbufu mno. Kwa ile attacking flair ya Young Africans ukiangalia namna ambavyo ilivyo, inawagarantii kufanya vizuri. So unahitaji huo uwezo wa kuweza kuizuia. Sijui vizuri eh? Kwa sababu it's not easy kuizuia ile attacking flair ya Young Africans. Sio rahisi. Kwa hiyo Fadlu Davids kama kazi kubwa anapaswa kuifanya ni kuzuia ule utatu mtakatifu wa Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji.
Kwa maana ya Pedo,
Pacome Zouzoua, iwe Clement Mzize, Prince Dube ama Celestine Ecua. Hawa watu wanne ni balaa zito. Sio vizuri. Lakini kwa Young Africans pia, moja kati ya eneo ambalo mimi nafikiri Simba wameimarika kwa kiasi kikubwa sana ni kwenye eneo la katikati mwa uwanja.
base of midfield.
Hii ni eneo ambalo Simba msimu uliopita kuna eneo walikuwa na struggle kwa sababu ya umri wa Fabrice Ngoma. Kwa sababu Simba falsafa yao ni kumiliki zaidi mpira. Na ili uwe na uwezo wa kumiliki mpira ni lazima ulitawale lile eneo la katikati mwa uwanja. Ukiwa na Yusuf Kagoma ambaye kazi yake ni kuchafua tu pale, yani kuhakikisha kwamba bwana wewe mipira haiendi sijui kwa Pacome, sijui mipira haiendi sijui kwa Clement Mzize, sijui haiendi.
Tibua tibua mipango yao.
Alafu una kiungo mchezeshaji kama Nabi Kamara. Honestly speaking my brother, unaweza ukawa na usiku mrefu sana. Sio vizuri eh? Kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kiufundi kuchezea mpira, ana uwezo kupiga pasi. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu kuanzia kwenye ile 14, sio vizuri ya timu yake mpaka kwenda kwenye 18 ya timu pinzani. Hicho kitu Nabi Kamara anacho na hajafanya watu wamemuona pale. Watu shida wafuatilie ligi ya Afrika, umwangalie akiwa Sfaxien.
Alikuwa ni vitu vyake anafanya hivyo pia.
Na bahati nzuri nchi ya Guinea ni moja kati ya nchi ambazo zina production nzuri ya viungo. Lakini kama haitoshi, eneo lingine ambalo linaweza likawa ni hatari zaidi kwa Simba, sio vizuri, ni eneo la ushambuliaji.
Na wenyewe kwenye safu ya washambuliaji wako bora zaidi.
Lakini hili ndio eneo ambalo ni imara zaidi kwa Young Africans. Kwa sababu Fadlu Davids katika michezo mitatu yote ambayo amekutana na Young Africans hajafunga goli hata hili. Yaani Fadlu Davids tangia amekutana na Young Africans hajafunga goli hata hili moja. Michezo yote mitatu kapigwa chuma hizo. Sio umeelewa vizuri? 4 yes. Mbili ilikuwa ni 1-0, si ndio?
Kuna ile moja ilikuwa 2-1 ile.
Ilikuwa ni 2-1. Ilikuwa 2-1.
Ile Joseph Gede ile alikuwa Sofadre.
Ile ilikuwa sio Fadlu Davids, sio Fadlu Davids. Alikuwa sio Fadlu Davids.
Na msimu uliopita Ngao ya Jamii si iliisha kwa ilikuwa ni 1-0 ama
Ilikuwa ni moja, yani Fadlu kapigwa moja, si ndio?
amejifunga ile.
Kapigwa moja tena, si ndio? Alafu kapigwa 2-0.
Yes.
Kwa hiyo Young Africans wana clean sheet kwa Fadlu Davids. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Fadlu Davids anapaswa kwenda kumuuliza maswali magumu Romain Folz. Kwa sababu kwenye eneo lile la ulinzi yuko Ibrahim Abdullah Bacca, yuko na Dickson Job. Hawa ni watu ambao tayari washa prove, sio kwenye level ya Tanzania, kimataifa wamesha prove kwamba ni mabeki ambao wana uwezo wa kuzuia safu yoyote ya ushambuliaji na wakaweza kuimeza. So inahitaji kazi ya ziada kuweza kuwafungua na kuweza kufanya nini? Kuweza kuwafunga.
Sijui vizuri. Kwa hiyo ukienda wewe na ile attacking flair yako goigoi, huwezi kuwafungua kirahisi na kuweza kuwafunga.
Nakuelewa hapo.
Kwa hiyo inahitaji kazi ya ziada kuweza kuwafungua na kuweza kuwafunga. So inahitaji kwa mara ya kwanza Simba Sports Club kupata goli mbele ya Young Africans. Kwa hiyo ni eneo ambalo Fadlu Davids nafikiri anaweza akamuuliza maswali magumu Romain Folz. Tuone je, Young Africans bado ni imara? Ule ukuta wao bado ni imara? Lakini usisahau kwamba yuko Djigui Diarra kwenye eneo la goalkeeping.
Yes. Fahamu.
One of the best goalkeeper ambayo tunayo kwenye nchi yetu. Sio vizuri. Sio rahisi kuweza kumfunga.
Kabwe, tumalize na hapa. Nahitaji kusikia tena kwa mara nyingine mchezo wa kesho, dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako wewe unampa nani asilimia kwenye 100 ama tuweke 10 kwa 0? Kwenye 10 wewe unaenda unampa Yanga unampa ngapi, Simba unampa ngapi?
Kwa maana ya asilimia bado Simba ukiangalia kwa maana ya mizania, Simba ana advantage ya kwenda kushinda mchezo kwa sababu ya Fadlu Davids. Na ndio maana kwamba Fadlu Davids ndo ana pressure. Yaani yeye amesema eti Yanga ndo ana pressure kuliko wakati yeye ndo ana pressure.
Simba pressure hana yeye.
Yaani Fadlu Davids yeye ndo ana pressure kuelekea mechi hii ya Yanga kuliko Yanga kuwa na pressure kuelekea mechi ya Simba Sports Club.
Kwa possibility kwako wewe ni kwamba Yanga anakufa mchezo wa kesho,
Lazima, yani inabidi lazima afe. Sio possibility. Ni lazima inabidi afe. Yaani ili Fadlu Davids kibarua chake kiwe salama, ni lazima Yanga afe. Asipokufa Fadlu Davids safari inamkuta. Na nimekwambia Fadlu Davids kafungwa na Hamdi Miloud. Fadlu Davids kafungwa na Miguel Gamondi. Si ndio? Fadlu Davids anafungwa na Romain Folz. Romain Folz ambaye kaja ni kocha mpya, benchi la ufundi ipi? Ndio kwa mara ya kwanza anaifundisha Young Africans Tanzania. Ndio kwa mara ya kwanza mechi ya Young Africans ndio dabi yake ya kwanza hii. Wakati yeye Fadlu Davids ana dabi tatu ambazo zote alikandwa, ana dabi tatu.
ambazo zote alikandwa.
Alafu dabi ya nne anakuja kocha mpya anakukanda.
Kwa maana hiyo sasa kama ikitokea,
Wewe hilo ni tatizo. Yani wewe ndio mwenyeji. Yani mimi nimekuta wewe mwenyeji huko kwako. Wewe mwenyeji.
unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
Nimekukuta kwako.
Nakuzimia mic, unataka kusema nini?
Nimekukuta kwako. Na bado kwako wewe nakuja kukutesa. Wewe hilo ni tatizo. Yaani kwa hiyo Fadlu Davids, yani Romain Folz kamkuta Fadlu Davids kwanza kaishakaa kwenye ligi. Au kama anakuja na mbaso. Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia kwa maana ya advantage za kiufundi, Fadlu Davids ana nafasi ya kumfunga zaidi Romain Folz kuliko Romain Folz kumfunga nani? Fadlu Davids. In terms of experience, bila vizuri na kuijua dabi. Lakini kwa sababu ni football, lote linaweza katokea, kwa sababu Young Africans huwezi kuunderrate kwa sababu wana quality. Young Africans ni timu bora hivi sasa Tanzania. Wana wachezaji wengi bora, huwezi kuwakataa kwa sababu Yanga wanafungwa. Sio, hapana. Ila kwa maana ya kwenye makaratasi ukiangalia kutokana na sababu za kiufundi, kwa sababu ya Fadlu Davids, Simba ana asilimia kubwa ya kumfunga Young Africans kwa sababu ya Romain Folz.
Tumalize na AI.
Sibula vizuri kwenye makaratasi.
Tumalize kabla. Tumalize na hii ya mwisho kabisa kwa ufupi kabisa. Tumzungumzie kidogo AI Mohamed aka Momo Doumbia, fundi wa boli.
Binafsi mimi utanitafutia tu shida kwa watu wa Yanga. Mimi simkubali, nisiwe mnafiki. Kwani si naongea ukweli? Sijawahi kumkubali. Sijawahi kumkubali. Mimi mchezaji ambaye nilishasema watu wa Yanga na watu wote wa Tanzania, tena uitunze hii clip. Kwa upande wa Yanga, wakifeli waje kunikamata mimi na ikibidi wanidai chochote. Wachezaji wangu ni hawa.
Wawili. Mmoja
Celestine Ecua ambaye hivi sasa Tanzania inamuimba.
ni gumzo, ni gumzo huyo kabisa.
Uongo kweli? Uongo kweli.
Kweli.
Siku anasajiliwa mimi nilikwambia wewe.
Nakumbuka kumbukumbu ziko vizuri hapa.
Wa pili ni Lassine Kouma. Hawa wachezaji
Yule bwana mdogo washaanza kumuita Masai yule.
hawa wachezaji wawili hawa. Hawa wachezaji wawili Young Africans hawajafanya tu usajili, wamefanya usajili bora.
Lakini kwa Doumbia
Hapana, sifa nyingi, busy for nothing. Yaani mimi sioni chochote ambacho kinanifanya nitengeneze ile wow factor. Wow factor anayo Celestine Ecua. Kaka, yani ukimwangalia Celestine Ecua wewe mwenyewe una enjoy speed, ufundi, top finishing.
nasema yes.
Si kesho dabi ile pale apate chance.
Alafu tuone bala lake.
Kaka utaenjoy. Na hajadhihirisha Celestine Ecua, hajadhihirisha sio akiwa Yanga, sio tangu yuko Zoman FC. Katoka Zoman FC anaenda ASEC Mimosas, anauwasha moto dogo. Mechi yake ya kwanza na Chad kafunga. Sijawahi kukataa vitu vizuri mimi.
Hata siku moja.
Hata siku moja. Yaani mimi ukiona mpaka nasema bana hichi kitu kiko hivi, mimi nimenyooka bro. Utanichukia wewe. Ukinichukia utajijua mwenyewe na maisha yako. Mimi sijali. Lakini ukweli ni kwamba mimi nimenyooka. Nakwambia ukweli kabisa bwana, huyu mchezaji ni mzuri, huyu anajua fundi. Wewe ukimkataa Celestine kwa utakuwa mchawi. Umkatae Lassine Kouma. Na watu pia hata nimewambia kwa Moussa Balla Conte. Nikamwambia hivi, Moussa Balla Conte nyie mnamtia pressure nyinyi kumfananisha na Aucho. Aucho ishafanya mazuri yake, kaondoka. Mwacheni Moussa Balla Conte apite njia yake. Kwa nini mumlinganishe na Aucho?
Na au
Yaani haijawahi kutokea kwamba eti binadamu mimi na wewe tukawa tunafanana, kila mmoja ana uniqueness yake.
uongo.
Moussa Balla Conte atawashangaza watu. Moja kati ya viungo ambao mimi pia nawakubali. Na alishaonyesha akiwa Sfaxien, anakuja hapa, anakuja kudhihirisha tu. Ni Moussa Balla Conte. Watu wanazungumza kwa sababu za kishabiki tu. Oh, mchezaji wa kawaida, sijui na nini, ni sababu za kishabiki. Ila ni moja kati ya midfielders wazuri ambao Young Africans wamewapata. Issue ambayo inatakiwa kuna nini? Kumpa muda na kumwacha apite njia zake, wasimfananishe. Ukimfananisha na mtu sasa, unapokuja kwa sababu kumfananisha na mtu, ndio unafanya nini? Unakosea, ndio unamtengenezea pressure. Mwisho wa siku utamuona yule ni mbaya kwa sababu unamfananisha na mtu fulani. Ni kama Simba, kila mchezaji alikuwa akija pale wanamfananisha na Chama. Yaani Jean Charles huwa msimu uliopita kafanya vizuri, lakini watu hawaliziki, wanataka acheze kama Chama. Yule ni Jean Charles Ahoua na yule alikuwa ni Chama. Ni watu wawili tofauti.
Kila mmoja ana factor zake.
Huyu Mzambia, huyu Ivory Coast. Wapi na wapi? Kwa hiyo ni ngumu.
Sheikh Kabwe
Binafsi kwangu mimi ndio hivyo, yani kwangu mimi Celestine Ecua.
ni mali.
Hai Africans pale wanakula shushu mapema tu.
Sheikh Kabwe, thank you for your time.
Na lingine kaka.
Nice to meet you.
Asante sana ndugu yangu. Kwenda.